Tabora, karibu Toronto.
Ulinzi na usalama wa mtoto si kwa mzazi peke yake, wala si kwa mwalimu peke yake. Tuanze na sisi tunaosimamia vituo vya kulelea watoto, lakini pamoja na viongozi wote wanaozunguka maeneo ambayo tunafanyia kazi. Tunaziona simu kama nyenzo ya kufundishia, lakini naona kama inaharibu watoto wetu. Naombeni na nyie mlichukue hili mkalione. Mtoto ana utaalamu wa kuijua simu kuliko mzazi. Yaani atakufungulia simu yako yote, atakuelekeza na vitu vingine ambavyo wewe huvijui kwenye simu. Lakini jana nilikuwa shuhuda shule moja, nilienda shule moja kwenye kikao. Walimu wamefanya juhudi kubwa wakakusanya simu zaidi ya 120. Lakini baadhi ya simu wametengeneza na grupu kwenye shule lina picha za ngono zote na wanashare, fulani tuma na wewe, hii unaionaje, iko vizuri. Lakini wengine katika simu zao, kwa sababu ilibidi tu trace na mahusiano, wengine wako shule lakini wana mahusiano, wanakubaliana saa fulani kwenye dina tukutane chumba fulani, wanaenda kutekeleza ya kwao kule. Kwa hiyo niwaambieni, hali sio salama. Nilisikia mmoja wetu hapa anasema usimwamini mtu, ndio hatua sasa tunayofikia. Niwaombeni sana, kila mmoja akasimame kwa nafasi yake, na kama una kituo unakisimamia wewe, ndio tunakutemu namba moja. Hakikisha ulinzi na usalama wa mtoto umesimamiwa ipasavyo. Serikali haipendi kusikia hiki kitu na hakistahili kuwepo katika jamii yetu ya Kitanzania. Niwaombeni sana katika hivyo vituo, tusimamie kwa dhati, tusimamie watoto hao kwa upendo na malezi yanayokubalika.
Ulinzi na usalama wa mtoto, kipengele hiki ninakifanyia kazi. Kusema kweli, naweza nikasema ni 90%. Kuna wengine wanakuwa ni wasaidizi wa ndani, wanakutana na changamoto za manyanyaso. Wengine unakuta mzazi, mtoto anafanya kazi kwa mtu labda na miaka 14 au 15, lakini mzazi anataka ile pesa ya mshahara iende yote kule. Unakuta mtoto huyu ile pesa yeye haimhudumii hata kidogo, zaidi ya mule anakofanyia kazi kupata huduma ya chakula na mahitaji labda ya matibabu, lakini unakuta kuna baadhi ya vitu vinapelekea mtoto yule anashindwa kuwa huru, kiasi kwamba akiwa ndani ya kaya ya mtu anafanya kazi ya usaidizi, lakini anajikuta anaanza kuingia kwenye tabia za mahusiano kwa sababu ya kile anachoambiwa kwamba ukiwa huku basi nitakugawia hiki, nitakupa hiki, nitakupa hiki, utafanana na wengine. Lakini kumbe mzazi angeridhia walau ile pesa kiasi fulani ikabaki kwa mtoto, ikaweza kumsaidia yeye kujikimu baadhi ya vitu vidogo vidogo anavyovipenda, isingempelekea mtoto kwa haraka kuingia katika swala la mahusiano.
Tunajitahidi kushirikiana na wadau mbalimbali katika kuhakikisha tunatoa malezi sahihi na tukisaidiana na wazazi katika kila siku kuendelea kukumbushana umuhimu wa kutoa malezi sahihi kwa watoto wetu. Sisi kupitia kituo chetu huwa tunafanya vikao vya wazazi ambapo tunawaita, muda mwingine tunakuwa pamoja na wadau, tunakuwa tunaongea na wazazi tukijadili masuala mbalimbali ambayo yanachangia katika mmomonyoko wa maadili na nini kifanyike ili kuzuia mmomonyoko huo na kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata malezi ambayo ni sahihi, ambayo yatakuja kujenga jamii iliyo bora hapo baadaye.
Kwa sasa shirika la JIDA linatekeleza programu jumuishi ya malezi, makuzi na maendeleo ya mtoto chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Makundi Maalum, lakini tunafanya programu hiyo chini ya mtandao wa malezi, makuzi na maendeleo ya mtoto TECDEN. Tumeweza kujadiliana mengi sisi kama wadau wa malezi, makuzi na maendeleo ya mtoto, ambapo wadau mbalimbali wameelezea shughuli ambazo wanazifanya na namna ambavyo wanamgusa mtoto. Tumeweza kusikia stori mbalimbali ambazo zinamgusa mtoto na zinaashiria kwamba kama wadau bado tuna deni kubwa kwenye malezi, makuzi na maendeleo ya mtoto. Ili watoto wetu waweze kukua, basi afya bora, lishe bora, malezi yenye mwitikio, fursa za ujifunzaji wa awali, lakini pia ulinzi na usalama wa watoto bado ni kitu muhimu sana kwa ajili yao.
Kwa jina naitwa Osmund Peter Ngonyani, ni mkazi wa Miogoni, kata ya Mbugani. Ushauri wangu kwamba wadau wote wa malezi na makuzi ni vyema sana hii elimu waendelee kuitoa ndani ya jamii, ndani ya familia, wazazi waelewe na namna gani kuweza kuwalea nini watoto. Wazazi wajue wajibu wa kuwalea watoto wao, hatimaye watatengeneza taifa bora ambalo litakuwa na mwongozo uliokuwa bora.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.